Shoga yangu naye kuwa mjanja basi punguza ushamba. Wewe ni bwana gani ambaye unatembea naye mpaka muda huu jamani, ambaye umwachi? Mbona anakufanya kuwa mshamba hivyo? Mbona ni shoga yangu unataka kunichanganya jamani? Nini tena shida? Kwani nimefanya nini? Mimi niko kawaida tu. Mbona mimi rafiki yako siku zote? Kwani shida iko wapi? Ah, niambie basi nini tatizo? Wewe unataka kujitoa ufahamu hapa hujui kinachoendelea. He? Une vipi huyu? iPhone 16 imetoka mama. Yaani watu saizi wanaruka na iPhone 16 eti wewe unaendelea na hicho kisosadu chako. Sasa ndo nini sasa? Kisimu chenye kimechoka na kwamba kimepasuka hapo, kioo kimetengeneza mpaka ramani ya Afrika, lakini bado hata uelewi. Wewe naye ongea na bwana wako kwa kutumia iPhone 16 bwana, acha ubwege ubwege huko. Mimi mwenyewe tayari leo na jioni jioni hivi naenda kukutana naye kwenye hoteli fulani, ameniahidi nzuri na ananigea iPhone 16. Kaniambia kabisa iPhone 16. Sasa wewe haya, endelea kuzubazuba hapo. Na saizi umeniambia sio unataka nikusindikize kwa bwana wako. Haya, sijui kama hata kwa bwana wako wenyewe nini kinachoendelea. Niambie kabisa hapa hapa. Kama hamna iPhone 16 tusiende. Yaani tuaidiane hapa hapa, sitaki hata maneno mengi mie. He, afadhali shoga yangu umenifungua masikio jamani. Yaani hata niko sielewi. Nakushukuru shoga yangu kwa kuja hapa. Yaani hapa nakwambia macho yangu tayari ameshajua nini cha kuangalia. Yaani sasa hivi sitaki tena kukiangalia kiki kiswaswadu, nakwambia naki imepasuka, nakwambia hapa juu kioo kama nini sijui. Yaani bwanangu hata hajielewi. Akinitumia message hapa na peti tukaonane hotelini, sijui eti anilishe pizza. Ha, ninasema hivi, bila iPhone 16 no mapenzi. Bila iPhone 16 no penzi.
Shida ya kuwapigia mademu wa Buza ndo hii sasa. Unakuta anakuja huko lakini anakuja na kilingi cha watu, yani naye pia wanakuja nao hapa. Wanakuja kukufilisi utazani hawajawahi kula tangia wazaliwe. Yaani vinakujaga vina njaa nakwambia hivyo yani. Yaani videmu vingine bwana. Yaani hata vijielewi elewi. Ngoja nikisubiri hapa kije na kitakuja tu lazima na marafiki zake. Yaani videmu yani mimi sasa hivi I say ngoja tu niangalie tu namna ya kutafuta videmu venye ambavyo vinajielewa elewa kidogo. Brother, kinywaji hapo. Wewe naye nini kiherehere si nitakuita? Eh? Unajiletaleta hapa nini bwana? Kinywaji kinywaji. Kwani mimi sijui kwamba nimekuja kwenye baa hapa ninahitajika kukuagiza vinywaji? Wewe nenda nitakuita bwana. Alafu kwanza mbona unakuja wewe mwanaume? Hamna wanawake? Eh, wewe nenda kahudumia mashangazi huko. Tuachie sisi manani ma sponsor tuhudumiwe na wanawake wenye nyashi bwana. Wewe unakuja wewe unaanza kuleta leta jicho lako tu hapa na kome lako leo unanitanguzia mbele na sura yako nyeusi kama nini, alafu unaniambia eti kinywaji hapo. Kinywaji nini? Kaite mwanamke mwenye nyashi huko aje nihudumie hapa bwana. Sitaki kuhudumiwa na wewe. Sorry brother, kwa muda huu saizi wahudumu wameshaondoka, shift ni nyingine. Wao wanawake unaosema wewe wanakuwa usiku. Hii mida ya saa 10 bado hawajaingia. Mida ya saa 12 wataingia. Kwa hiyo hamna nyashi hapa. We niagize tu kaka, we niagize mimi nakuletea. Sasa kama hamna wenye nyashi mimi nasubiria nini hapa? Ah, yaani hata sioni tena cha kufanya hapa. Hamna cha maana hapa. Lakini hebu subiri kwanza. Hebu ngoja kwanza nikuulize kitu, maana hata wewe mwenyewe unaweza ukanisaidia tu. Eti kinywaji gani ambacho ukimpa mwanamke kinakimbilia haraka haraka kwenye hisia? Hennessy. Henyoko. Hebu acha kunichanganya akili yangu na wewe hapa. Hebu nitajie hebu bia bia ambazo zinaeleweka kwa bei rahisi. Sasa kama mtu ningekuwa najua kabisa nakuja kunywa Hennessy, ni bora hata ningekuja hapa na kahawa nichanganye na konyagi nijue kabisa najizibua. Wewe naye nini bwana, hebu nitajie bia bia bwana. Hebu acha kutaja vitu ambavyo ni bei ghali. Wewe 200,000 nzima hiyo nitoe tu. Hebu taja bia bia za kawaida bwana. Wewe nini? Sasa hapo mchukulie Savana au Flying Fish. Sasa tukiachana na vinywaji, kuna swali lingine nataka nikuulize. Wewe una mpenzi? Hapana. Sasa hata usijali, leo mimi nitakupa. Wewe hata usiogope, leo utaondoka na mpenzi, sawa? Sasa lakini tukiachana na hayo, nikuletee Flying Fish eh? Flying Fish ya nini na wewe bata mzinga na wewe mbona unakuwa kama uelewi? Nimeshakwambia nina mgeni wangu hapa anakuja. Wewe na yeye unataka uniletee mimi Flying Fish ili nisaidie nini? Wewe nenda afu nitakuita. Ah, wewe vipi? Sawa mkuu.
Sasa shogangu ndo tushafika hivyo. Na bwana mwenyewe yule pale kaka mwenyewe. Sasa ngoja basi niende pale nikimuongelesha ongelesha wakati naongea naye. Wewe utakuja taratibu pale afu utajifa kama vile unanisalimia afu tukae wote tuendelee na mazungumzo, sawa? Sawa shosti yangu, haina shida. Mi nitazugazuga kwanza hapa kaunta. Wewe nenda kaanze kuongea naye, lakini tu kuzingatia ni yale yale mazungumzo tulianza nayo. No iPhone 16 no mapenzi, sawa? Habari.
Za michezo za burudani. Mimi nakupigia simu saa zote hizo hupokei na wala nakutumia message hunijibu, alafu unaniambia habari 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 nini? Na umekuja umeshikilia simu kabisa mkononi. Yaani wewe mwanamke unaniletea dharau, wewe unijui vizuri eh? Yaani umetoka zako huko ukizani kwamba utakuja hapa uniletee mambo yako ya ajabu ajabu na dharau dharau. Mimi sitaki dharau. Na kwanza kwa nini umechelewa hivyo?
Wewe bwana, usiniletee malalamiko malalamiko, nisikilize. Leo nimekuja kivingine kabisa. Unataka show utaki?
Kwani nilivyokuwa nakupigia simu nataka nikuite hapa tuje tupige ramli. Wewe masuala ya kuniuliza maswali gani ya kijingajinga wewe kama mtoto mdogo? Wewe una miaka 15 wewe au una miaka 12 wewe mpaka unaweza kuuliza swali la kijinga kama hilo?
Sasa leo nataka kabisa uniahidi hapa. Nataka uninunulie iPhone 16. Maana yani hapa wenzangu wote mashosti yangu, yani mashosti zangu wote wana iPhone 16, lakini mimi tu ndo natumia hiki kiswada swadu ambacho kimevunjika vunjika kiona kwa mpaka kama ramani ya Ulaya na Afrika vitaka vitokea hapa juu. Nasemaje? Bila iPhone 16 naomba tuachane.
Ile simu ambayo ni viwanja vitatu Bagamoyo au ni viwanja vitatu Kibaha ndo unataka nikununulie?
Unauliza unasoma.
Yesu na Maria, we mhudumu wa kiume, we mhudumu wa kiume. Njoo baba, njoo baba. Kuna mambo yameshajitokeza hapa. Nataka uje unisaidie kitu, nataka nikupe sasa yale majukumu yako yale. Njoo, njoo, njoo.
Yaani ulivyokuwa mtu wa ajabu. Yaani mimi naongea na wewe na kuelezea kuhusu mambo yangu ninayohitaji, wewe unataka umuite mhudumu aagize bia. Yaani mwanaume wengine bwana kama vile hawajielewi. Asa bia ya nini saizi? Tuongee kwanza vya msingi tutakunywa baadaye.
Naam mjomba. Naona tayari ushanipa na ujomba. Haya mtoto wa dada nisikilize sasa. Kile jambo nilokuwa nakwambia kwamba ninakuletea mchumba. Haya mchumba huyu hapa tayari na nishamlipia nauli tayari. Mchukue muondoke zenu.
Unasemaje wewe KIMARO?
Kwani bado tunafahamiana mimi na wewe? Ondoka na mpenzi wako huyu hapa mhudumu nishakukabidhi.
Wewe mbona usinipande kichwani? Kama ulikuwa huna shida na mimi mbona hata usingenitafuta? Unaniambia ambia nije hapa ndio unane tuonane nini? Unadhani kwamba kunihudumia mimi ni kitu chepesi? Ulidhani kumiliki mwanamke ni kitu rahisi? Hebu muangalie na kichwa chake mchongoko huko. Kwenda zako. He, vipi tena shoga yangu, mbona mzozo? Si huyo kenge maji hapa nataka kuniambia upumbavu wake.
Hebu keleleni huko mnanipigia makelele kelele yenu hawa vipulunyu mabwinyo nyinyi. Hebu angalieni na sura zao zilivyokomaa. Mepaka wanja zenyewe zimedunda kwenye macho humo na midomo yenyewe imepaka lipstick lakini zenyewe zimekataa zimepasuka pasuka kwenye midomo, alafu mnataka mnipigie makelele kelele yenu hapa. Mna nini nyinyi cha kununuliwa iPhone 16? Hebu ndoleni uchuro uchuro wenu hapa, nishakukabidhi kwa mhudumu sepa.
He, hebu mtizame huyu kaka jamani. He, oh baba vipi? Wewe naye usiambie ukweli kama uweze kuhudumia vipi? Ha? We vipi wewe? Hudumia mwanamke, acha ubwege ubwege.
We kipwinyo, mambo yasiyo kuhusu utaki kuingilia na msiba usio kuhusu usiulizie nyama. Kaa utulie uletewe nyama taratibu taratibu. Acha kujifanya kiherehere, sio sherehe ya babako hii. Unakuona tayari ushaanza kujisogeza sogeza hapa. Rudisha nyuma shape hiyo, nitaibomoa bomoa. Rudisha nyuma shape kama mpira ulioisha upepo. Sasa nataka nimalizane na wewe kipunyuli, nisikilize kwa makini. Yaani hapa mimi nilipo sawa, ninatokea Changanyikeni kwa mtumbo. Hapa nipo sina cha fresh wala cha mtindi, sina cha mtumba wala sina cha special. Hapa nilipo sina mbele wala nyuma. Yaani nakushangaa wewe. Mimi ni mwenzio namkiaga majonzini na lala mawazoni. Nashangaa unapoanza kuniambia eti nikakununulia iPhone 16. iPhone 16 naitoa wapi? Kwanza simu yangu mimi ukiiona tu, wewe mwenyewe kwanza ushachoka. Simu yangu yenyewe kwanza ikichanganyikiwa yenyewe inaweza katuma matusi kwa watu wote kwenye group la familia. Alafu na bado ikamaliza hapa ikaenda kwa inbox ya mmoja mmoja yenyewe inatuma matusi yenyewe. Yaani ikishavurugwa inaanza kufanya mambo yake yenyewe kwa yenyewe. Alafu wewe unaniambia eti nikununulia iPhone 6. iPhone 16 unaitoa wapi? Sehemu gani? Na nimeshasema hivi, utaondoka na huyu mhudumu upende au usipende. Mwangalie kule bicho lake. Unataka uniletee magonjwa hapa? Kwanza ngoja nikutangazie biashara. Huyu mtu jamani, hapa alipo, ukimchemsha maji yake anaweza katumika hata kusugulia tiles chini, na pia anaweza katumika hata kuwa sumu, ukaulia panya, mende, viroboto na kila kitu. Sawa jamani, mchukueni tu. Hata mimi pia naweza kuwakabidhi hata nyie pia mkamtumie.
Basi.
Hebu usinyamazishe hivyo kama vile unazima moto wa kuni kwa kutumia maji. Acha ujinga wako hapa. Bado tu unaendelea kuniletea kibezibezi, unamkemea kemea nani? Basi. Basi nini? Mwangalie kule basi la kwenda mkoa gani? Kwenda Morogoro au kwenda Shinyanga? Acha kuniletea mambo yako ya ajabu ajabu hapa. Nitazidi kukuchamba. Haya, niambie cha mwisho kabisa, unijibu hapa tuelewane. Unaondoka na mhudumu huondoki?
Aya, naondoka naye.
Haya, nirudishie nauli yangu sasa, maana hapo ni kama hujaja kwangu, umekuja kwa mhudumu. Nirudishie nauli yangu.
Shoga yangu ni azime 20,000 hapo. Shemeji, hii hapa.
Alafu na wewe usiniite shemeji, mimi sio shemeji yako. Shemeji yako kuanzia sasa ni wewe mhudumu. Wewe ole wako urudie tena hiyo sentence uone. Nitakuchamba na wewe na kichwa chako kama kipunyuli hicho. Hebu angalia kilivyokaa ovyo ovyo huko juu. Kwanza sijui hata mnajipamba pamba nini. Sura zenyewe zimewakomaa kama vile mafenesi.
Sawa, sirudii tena.
Haya, kwani kuna shido?
Hakuna shida.
Haya, nipisha hapo nipite niondoke vimama mbwinyo nyie.
Shoga yangu, no iPhone 16. No comment, tuondoke mama.